Sisi tumechangia.
Mmechangia nini?
Wewe.
Tulia basi, ongea unavyomkatisha una niambie.
Unaona? Nini?
Mimi nitamwambia. Nitamwambia. Sasa hivi namwambia sasa hivi namwambia. Nitamwambia. Mke wangu.
Unasema na nani wakati sisi wote tuko huku? Huyu mtoto wako, mimi mke wako. Kipi kinakugeuza huko?
Ya nani mke wangu, yani hivi mimi ngoja tu nikwambie. Huyu mimi na huyu kule kanisani waga tunachangia.
Mnachangia nini?
Mwambie vitu.
Namwambia sasa hivi namwambia. Kweli kweli tena namwambia.
Unatuchanganya, lakini huko unaongea na nani?
Unasikia mke wangu nisikiliza, nakwambia kweli. Sasa hivi nakwambia kweli. Mke wangu huyu hapa huyu, mimi na huyu kule kanisani siku na waumini. Sasa waga kanisani waga tunachangiaga.
Sasa mnachangia
Si huyu hapa, yani huyu hapa huyu waga tunachangia.
Mwambie vizuri, mnyoshe maelezo, mnyoshe maelezo. Nyosha maelezo.
Yaani huyu mimi si mke wangu. Nani wewe si mke wangu? Nani waga tunachangiaga nani nini? Mwambie.
Umwambie wewe.
Namwambia wapi? Nani? Mwambie sasa wewe, mwambie basi.
Wewe ndio mwambie.
Na huyu si huyu hapa huyu si mke wangu. Nani?
nini tena?
Mke wangu nani? Mjomba. Yaani mimi na huyu tunachangia. Huyu mimi na tunachangiaga.
Mnachangia nini? Hivi unashindwa kuniambia mnachangia nini? Utaishia hivyo mnachangia. Unachohangaika, subiri kwanza uniambie mnachangia nini?
Nani? Nishamwambia. Walai tena mimi namwambia. Namwambia mke wangu huyu hapa huyu.
Ndio.
Wewe, niambie mnachangia nini? Achana nayo bana.
Mbili kwanza tulichanganye. Ndio.
Sasa ndugu yangu,
Ehe.
hii hali mpaka lini?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Sababu unajua tukifanya mchezo tutakufa, unajua.
Kweli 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 kweli.
Oh. Sasa mimi nina wazo.
Ndio.
Twende kwa mganga. Yaani tutafute mganga, yani mganga kweli anayejua kazi.
Ile tunachoongea kipo sahihi.
Ndio.
Sema nini sasa? Asa wewe si baba paroko.
Ah, wewe kwenye kufa kuna uparoko.
Ndio.
Kwenye kufa kuna uparoko.
Wewe paroko unaupiga upako.
Wewe
Ukipiga upako mambo yanakuwa sawa sawa.
usifanye mchezo, kwenye kufa hakuna uparoko. Mungu mwenyewe anasema jisaidie na yeye akusaidie. Kwanza mimi paroko mchongo. Wewe kwani hujui?
Kumbe ndio yule anakula kondoa bwana.
We twende.
Basi twende.
Ah.
Kama unakula kondoa bwana twende.
Mganga, sisi sifa zako tunazijua. Yaani sifa zako tunazijua.
Ndio.
Mjomba, si unakumbuka?
Ana sifa kama mayele. Ndio.
Bwana mganga, wewe unaweza. Manake sisi tuliambiwa hata wale jamaa wale walomuua nani, sio wale muua walompiga risasi Tundu Lissu.
Ndio.
Sio walikuja hapa na ndio maana hawajaonekana. Si hawajakamatwa wale. Walikuja hapa, ile kazi yako ile ilikuwa. Ukawatia kiza kabisa, yani hawaonekani. Na ndio maana wakaitwa watu wasiojulikana, si ndio?
Ndio.
Ah, mganga wewe unaweza.
Na hata mastaa wote wa Bongo nasikia mambo yake. Huyu anamuita Chamngaza, huyu anamuita Chamngaza.
Ndio huyu.
Ndio Chamngaza mwenyewe.
Naona bwana, na tena nani Kidevu aliniambia Osama bin Laden wa Marekani sio alikuwa anamtafuta.
Ndio. Kuna mapango, kuna mapango, kuna mapango, ndio.
Naona kwa sababu gani unajua alikuwa mpati?
Ndio.
Osama alikuja hapa. Bwana mganga, sifa zako zimeenea. Yaani zimeenea bwana mganga, wewe unajulikana. Ndio maana sisi tumekuja hapa bwana mganga, tusaidie. Sisi tuna shida. Yaani tufika hapa. Tuna shida sisi.
Sawa sawa.
Na tuna matatizo kweli. Manake hapa tu nikwambie. Sawa. Sisi hapa mimi na huyu hapa mjomba wangu tuna kitu kimoja hivi, au sio bwana? Tuna Tunapataga videmu au sio nini na vita vichura. Au sio kama nikipata mimi basi natoka nenda na mjomba namchukua tunaenda kufanya ule mchezo wetu mtungo, tunawapiga mtungo. Umeona? Ndio si kawaida yetu. Lakini sasa hivi naona tunapata tabu, tunaumia. Tuna matatizo. Kuna matatizo sana, tuna matatizo. Ndio maana sisi tumekuja hapa ili tupambanie. Tunaona maruarua kweli.
Ndio hivyo bwana mganga, utusaidie. Utusaidie.
Mwana wa Gambosh. Hawa vijana wamekuja, wana matatizo. Vijana, mna matatizo makubwa sana, mna matatizo makubwa mno, na mukicheza mutakufa, mukicheza mtangamia.
Ndiyo, ndiyo mganga. Ndiyo.
Unaona?
Mnanielewa?
Nakuelewa mganga, tunakuelewa.
Mnatokewa na hicho kiumbe mnachotokewa ni cha hatari sana.
Kweli kweli.
Mtapotea,
Tawile, tawile, tawile.
mtapotea.
Unaona?
Mmemkumbana na jini Maimuna. Jini huyu ni hatari sana. Kuna muda mwingine anajigeuza kuwa nyoka.
Ndio, ndio, kweli kweli kabisa.
Kweli kweli.
Mmenielewa?
Tawile, tawile.
Hiyo kweli.
Sasa basi, michezo yenu mnaifanya sio mizuri.
Unaona?
Mnataka niwasaidie?
Tusaidie mganga, walai, walai tena tusaidie.
Mnataka niwasaidie?
Tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Tusaidie, tusaidie mganga. Tusaidie.
Sikia, nitawasaidia ila kwa masharti.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sawa, sawa.
Nitawapa sharti moja, sawa?
Haina shida. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Musikosee.
Hatuwezi kukosea kabisa.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Mmenielewa?
Sisi tumekuelewa vizuri kabisa.
Tumekuelewa.
Sawa. Mmeliona ili yai?
Ndio.
Yeah.
Shika. Mmeliona ili yai?
Ndio.
Shika, au utampokelea?
Mbe tanipoke.
Ah, nimpokelee mimi?
Mpokelee.
Nimpokelee.
Shika, shika wewe mauli, shika.
Sasa unisikie kwa makini, unanielewa?
Ndiyo. Sawa, sawa, sawa. Nakuelewa bwana mganga, nakuelewa.
Ukitoka hapa fikeni njia panda yenye watu wengi.
Ndiyo. Ndo tukayakaange.
Sikia, usiwe na haraka. Babu kenge maji wewe, nitakugeuza kuku watu wakutafune. Shenzi wewe, unanichezea
Basi, basi bwana mganga. Ah, nimeuliza tu.
mbavu. Sikia, ukifika njia panda yenye watu wengi, mkifika vueni nguo, mkishavua nguo pasueni haya mayai.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe unaweza ukashika?
Mimi
Sio hapa, huko unaweza ukashika?
naweza kushika kwenye mambo kama haya.
Ya, huyu unampa moja, wewe moja, mnavua nguo, mnapasua pakiwa na watu wengi.
Shika.
Ah, bwana mganga. Yaani tukifika njia panda kwenye watu wengi, tuvue nguo alafu ndo tuyapasue ya mayai. Maana yake tuwe uchi, si ndio?
Ndio.
Ah. Bwana mganga bwana. Bwana mganga, mimi kiongozi wa kanisa ujue, mimi kiongozi wa kanisa. Sasa tena
Sasa unakataa nini? Unashindwa nini? Wewe unashindwa nini? Mimi naweza. Mimi hata sasa hivi naweza. Hata sasa hivi nitondoke mimi naweza.
Sikia kijana, sikia kijana, sikia. Nimewapa sharti hilo, nyinyi nendeni mkafanye, watu hawatawaona. Mmenielewa?
Watu kutuona, watu kutuona. Kwa sababu bwana mganga, mimi kiongozi wa kanisa ujue.
Hawatawaona. Sawa, haina shida.
Ndio.
Au unataka kufa?
Hapana, mimi kufa sitaki kabisa.
Sawa, fanyeni.
Sitaki kabisa mimi.
Mjomba, nakwambia sisi tumeambiwa.
Ndio.
Sawa, mimi kusema kweli, mimi napambana nafanya. Twende.
Ya.
Lakini wewe umemsikia aliposema?
Twende na time hapa. Nimemsikia vizuri.
Uvue nguo, wewe ni uchi wa mnyama, njia panda kwenye watu wengi, uvunje ya mayai.
Sasa wewe unaogopa? Unaogopa? Fanya.
Nimekueleza huwezi kuonekana. Sikia, umenielewa?
Mimi nimekuelewa mganga. Nimekuelewa.
Sasa fanya unavyojua mwenyewe, utaona.
Mimi nafanya kama ulivyoagiza mganga. Kweli tena. Sawa, sawa bwana mganga.
Fanya chapu, fanya chapu, fanya chapu. Fanya chapu twende.
Nawasaidia, mnalinga.
Twende, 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 twende.
Mganga tumekuelewa.
Usonge sana, twende sasa tuondoke. Fanya chap chap, chap chap, chap chap. Mambo yenyewe kama haya unavyoyaona, chap chap, chap chap.
Kweli.
Fanya haraka, vua, vua.
Mimi navua.
Vua, vua. Mambo yenyewe chap chap, mambo yenyewe chap chap.
Sababu unajua yule mganga yule aliposema eti yake bwana.
Ndio. Ndio.
Inabidi tunazingatie.
Na kama ulivyoambiwa, tumeona hata tuoni. Fanya haraka, chap chap, chap chap.
Tuone watu.
Ndio.
Ni masharti magumu haya.
Hatari.
Inaendelea nini hapa?
Shangazi. Au palai.
Mganga sasa hizi.
Mbona mwishi vituko jamani?
Na huyo hapa huyo.
Ah! Bora tulikuonana. Njoo.
Wewe, hebu ngoja kwanza.
Nini?
Hivi.
Sogea kidogo.
Hebu ngoja kwanza, unaenda wapi bwana? Utakunichosha mimi nishachoka sasa hivi.
Na mimi nimetoka. Nimetoka mbali.
Hivi, hebu ngoja kwanza. Kilichotokea pale macho yangu au?
Kwani wewe unaonaje?
Yule si shangazi yako yule?
Ndio.
Sasa pale kafikaje?
Manake nashangaa pale ulipokuwa na vangu, namuona huyu hapa kashafika. Shangazi. Nimeshtuka.
Sasa tunafanyaje sasa? Sababu ndo tushaharibu, unajua pale. Tushaharibu masharti ya mganga, tunafanyaje sasa pale?
Sasa ngombe kitu kimoja. Kinachohitajika sasa hivi, sawa? Turudi kule kule kwa mganga.
Ah. Wewe unafikiri yule mganga atatuelewa sisi? Atatuelewa yule?
Kwa nini asituelewe?
Masharti ndo tushaharibu.
Ah! Tena. Hii balai.
Ningelikuwa kijembe, ningeli katika. Ningelikuwa kijembe, ningeli katika. Ningelikuwa kijembe, ningeli katika. Ningelikuwa kijembe, ningeli katika.
Ah,
Bwana mganga.
Hatari, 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 hatari.
Ndio.
Bwana mganga.
Ndio.
Yale mambo bwana yamezidi kuwa magumu, hali inazidi kuwa mbaya bwana mganga.
Ndio.
Sisi tumefika kule. Yaani wakati ndo tunataka kuanza ile shughuli, tunataka kuanza, mara mke wangu huyo katokea. Hatujakaa vizuri. Lile jini hilo limetokea. Bwana mganga tukatimua mbio. Kazi imetushinda bwana mganga. Imetushinda bwana mganga. Tusaidie namna nyingine. Yaani tusaidie kwa namna nyingine bwana mganga.
Sikia. Sikia. Mmekosea masharti. Mmekosea masharti. Mmenielewa? Mwana wa Gambosh, hawa vijana wamekosea masharti. Wamekosea masharti. Sasa utawasaidiaje? Utawasaidiaje? Sikieni.
Ndio mganga.
Sikieni. Nitawasaidia.
Sawa mganga.
Nitawasaidia. Mpo tayari? Mpo tayari?
Tupo tayari. Tupo tayari.
Ndio.
Mwana wa Gambosh anataka kuwasaidia.
Ndio.
Sawa.
Mmenielewa?
Ndio bwana mganga.
Mmenielewa?
Nakuelewa.
Mmenielewa?
Tawili, tawili.
Nimewaambia, nimewaeleza mara tatu hizo. Mimi sio mjinga.
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio bwana mganga.
Sawa. Sikilizeni. Nitawapa dawa. Nitawapa dawa.
Sawa.
Mmenielewa?
Tumekuelewa bwana mganga.
Mmenielewa?
Ndio.
Sawa, mpo tayari kwa masharti yote?
Tayari bwana mganga, sisi tayari kabisa.
Shika.
Ndio bwana mganga.
Shika, umeiona hiyo dawa?
Nimeiona.
Nimeiona bwana mganga.
Umeiona hiyo dawa?
Nimeiona.
Ndio.
Sasa basi, mkifika nyumbani,
Ndio.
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 wewe utapaka kidogo na wewe utapaka kidogo.
Ndio.
Utampaka mwenzio sehemu ya siri na wewe utampaka mwenzio sehemu siri.
Ndio.
Baada ya hapo, wewe utampaka mwenzio kwenye makalio na wewe utampaka mwenzio kwenye makalio.
No.
Mganga naye.
Mmenielewa?
Lakini sasa huyu lakini umemuelewa mganga aliposema, umemuelewa lakini?
Mimi nimemuelewa vizuri, nimemuelewa.
Akasemaje? Yaani tukifika nyumbani tupakane dawa kwenye makalio.
Ndio.
Yaani kabisa mimi nikukabidhi wewe makalio yangu kabisa.
Sasa mwana mimi yangu nakukabidhi.
Ujue mimi mjomba wako lakini ujue.
Mimi najua hilo, najua.
Haiwezekani kwa sababu gani? Mimi mjomba wako unajua. Lakini haya masharti haya.
Wewe sitaki mabishano. Hebu nendeni.
Ndio maana huyu hata mwanzo, ndio mwanzo hata bugi huku mwanzo ligugi.
Nenda.
Tena kakupaka, tena kakupaka, tena
Nimesema nenda.
Ah, mimi nimepata.
kakupaka.
Wala tena.
Naona.
Hivi hebu ngoja kwanza. Ipo yule mganga kweli umemuelewa wewe yule mganga yule?
Mimi nimemuelewa vizuri tu. Sikiza mjomba, nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama ule mganga yale masharti aliyotupa sikufichwa, ni mimi nimepingana nao kabisa.
Ndio.
Yaani sijamuelewa.
Yale masharti balaa.
Mganga na masharti vibaya.
Sasa lakini kwani wewe kwani unaona tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi kwani?
Wewe unaona vile vongea? Eti kwamba mimi na wewe tuje tupakane, yani tupakane wewe matakoni kwako na mimi tupakane matakoni kwangu mimi. Eti wewe mimi nikubongolee kabisa mjomba, nikubongolee.
Hiyo shida. Hiyo shida hiyo. Sasa unajua nini?
Ndio.
Lakini unajua yale masharti yale sawa. Sasa wewe lakini mimi sioni kama kuna shida. Unaona? Sasa tupakane kwenye makalio.
Ndio.
Kwani makalio huna?
Mimi nayo. Wewe una?
Sasa kuna shida gani hapo?
Ah.
Sikiliza. Wazo lingine limekuja. Tuyakatae yale masharti, tusifanye ile dawa, lakini angalau tuifanye nusu, nusu.
Ndio maana nakuamini mesi wangu. Chezesha, chezesha. Chezesha hapo, chezesha.
Sasa mimi angalau nikupake wewe, nikupake wewe.
Ah. Sasa mimi utanipakaje mimi peke yangu hapo eti usipake?
Unajua mimi mtu mzima, mimi mjomba wako, alafu ujue mimi mjomba wako, unajua uzingatie hilo. Mimi nikukabidhi makalio yangu mimi wewe kweli kabisa.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Yaani bora hivi. Hapo ujue jinsi gani ya kuchezesha. Turudi tena kule kule. Tukisharudi, nenda wewe ukamchezeshea tu, ukamwambia kama vipi, ukamchezeshea tu vyovyote vile ili tuonekane kama mimi na wewe tumeshapakana tayari.
Kwa hata nikukupaka wewe nisikupake pia.
Usinipake, hata mimi utanipaka vipi? Yaani wewe unipake mimi nisikupake? Lazima nitakubali nikupake na wewe. Tena nakupaka kweli kweli.
Mimi siwezi kukubali. Sasa cha kufanya wewe twende. Unajua yule mganga mshenzi yule.
Twende, sisi tunarudi bwana.
Yule nishamstukia, yule anataka sisi tuwe mashoga.
Wewe twende tutajua huko.
Na serikali ishapiga marufuku mambo hayo. Mshenzi yule, yule mganga mshenzi yule.
Twende tu wewe twende.
Twende. Twende.
Wewe serikali wameshaipinga yanashoboka.
Bwana mganga, si bwana tumekuja.
Ndio.
Yaani hali inazidi kwa yaani hatuielewi, hali hatuielewi bwana mganga. Yaani hali bado hatuielewi bwana mganga.
Tunaona manyangu nyangu, tunaona manyangu nyangu.
Unaona? Ile dawa alotugea sisi tumefanya ile dawa. Si ndio bwana? Si ndio?
Ndio.
Sisi tumefanya. Unaona bwana? Lakini bado hali sisi hatuelewi mganga.
Mmefanya. Mmefanyaje?
Sasa. Nani sasa? Wewe simwambie sasa.
Sisi bwana tulivyofanya sawa. Tukachukua kama ulivyotueleza. Kila mmoja kapaka mkononi, umenielewa si vizuri. Lakini sasa huyu hapa amekanipitishia mkono nyuma, sijavua nguo nikanipitishia kwa huku nyuma. Umenielewa? Na mimi na hivyo hivyo. Kanipitishia hivyo hivyo nyuma kama vile ulivyosema.
Unajua nini bwana mganga? Mimi huyu anamungunya maneno. Mimi ngoja tu niwe mwazi. Kwa sababu tumekaa, tumefikiria.
Ndio, elezea.
Yaani swala la sisi kukabidhiana makalio imekuwa ngumu kwa kweli. Unaona, kwa sababu mimi huyu mjomba wake. Unaona bwana? Sasa tuko na ili tutunziane heshima. Kwani cha msingi si dawa iingie? Mganga, mimi ngoja tu niwe mkweli. Huyu jua anamungunya maneno, unajua huyu. Yaani unajua lile swala la sisi kukabidhiana makalio, bwana mganga, kusema kweli limekuwa gumu. Kwa sababu gani?
Sawa.
Mimi jua huyu mjomba wake. Unaona? Yaani mimi ananiita mjomba. Mimi mjomba wake kabisa kabisa huyu. Unaona? Sasa mimi kumkabidhi makalio yangu kweli nipakize ile dawa.
Sadaka, sadaka.
Unaona? Na yeye kunikabidhi ya kwake, hilo swala limekuwa gumu. Kwa hiyo tulichoamua tupakaze tu, yaani vile vile huyu avae nguo zake na mimi nivae nguo zangu. Cha msingi si ile dawa iingie. Hilo ndio swala la msingi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi nikaingiza mkono nikamnyunyuzia.
Ndio. Ndio.
Unaona? Lakini nilipakaza kabisa, nilipakaza kabisa. Yaani nimehakikisha kabisa nimeingia ile dawa. Unaona?
Na alikoleza, alikoleza.
Unaona? Sasa imeingia, tuko hapo shwari tumemaliza. Unaona? Na yeye akanifanyia hivyo hivyo, akanifanyia hivyo hivyo. Unaona? Sasa baada ya muda tena tunaona katokea tena, katokea.
Tunaona manyangu nyangu, manyangu nyangu sasa tunaona manyangu nyangu.
Sasa mganga, mimi ndo sielewi. Hii dawa tumetumia lakini katokea tena, katokea.
Nyinyi vijana mna vichwa vigumu sana. Mna vichwa vigumu sana, sana, sana.
Kweli. Kweli.
Nimewaeleza kila kitu.
Ndio.
Mnaenda mnakosea tena masharti. Sasa basi, mmenielewa. Kwa vile mmekosea masharti, ngoja niwape kazi ya kwanza kwanza.
Ngoja kwanza bwana mganga. Tugee sharti rahisi rahisi ambalo tunaweza tukalifanya vizuri bwana mganga.
Tunaweza kulimudu, sisi tunaweza kulimudu.
Sasa kila saa tunaenda tunarudi.
Mnataka masharti mepesi, mnaweza mkayamudu eh?
Ndio.
Bwana mganga, unaona bwana.
Kinanuka.
Mnaweza mkachemsha mkanywa hii.
Kwa chemsha hicho kiatu.
Yeah.
Mimi naweza.
Unaweza wewe.
Kwa sababu mimi naweza.
Bwana mganga.
Sikia.
Nitawapa sharti moja la mwisho. Mmenielewa? Nataka wewe, huyu hajaoa, wewe una mwanamke, si umeoa?
Huyu hajaoa. Huyu muone tu hajaoa huyu. Mimi nimeoa bwana mganga, mimi nimeoa na mke mimi. Mimi na heshima zangu. Mimi na heshima zangu bwana mganga, nimeoa mimi.
Safi sana, safi safi.
Mke naye.
Nitakupa sharti moja lepesi sana.
Sawa.
Ukishindwa hilo au mkishindwa hilo, basi nyinyi
Ndio.
Atushindwi mganga.
mtakuwa. Mmenielewa?
Nakuelewa.
Wewe kwako litakuwa lepesi au litakuwa kwenu lepesi.
Ndiyo bwana mganga. Sawa, sawa bwana mganga.
Nataka uje na mkeo, umlete mkeo ili dawa nimfanyie mimi.
Ha? Dawa gani sasa mfanyie yeye mke wangu? Mke wangu mimi bwana mganga umfanyie dawa?
Nitamfanyia dawa kwa kulala naye mimi.
Mimi ningekuwa nimeoa mimi ningemleta naye.
Wewe mpumbavu nini wewe? Kwani mwenye matatizo bwana mganga mimi au mke wangu?
Umekosea masharti, unataka kushindana na mimi?
Na masharti magumu kweli.
Sasa bwana mganga.
Ah, hii balaa. Hii balaa. Hii balaa.